Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Kwa sasa hivi nasoma chuo kimoja kinaitwa UDOM, kipo Dodoma.
Yeah, unakisikia
Ila kabla ya hapo nilikuwa nasoma chuo kimoja kinaitwa Oxford, Uingereza, Marekani.
Oxford, Uingereza, Marekani.
Yeah.
Sasa Uingereza ni nchi nyingine, Marekani ni nchi nyingine. Lakini pia nimeona pia mmekwenda kinyume. Unaanzaje Oxford afu uje UDOM? Wakati watu wanaanza UDOM kwenda Oxford. Sasa wewe umetokaje huko afu ukarudi huku nyuma?
Swali zuri sana. Swali zuri sana nimelipenda. Unajua, cha kwanza kabisa kuna kitu kimoja kinaitwa mazingira. Mazingira kwa sisi ambao tumesoma yanaweza kumkubali mtu ama kumkataa mtu. Kule Uingereza kuna kitu kimoja kinaitwa snow.
Snow?
Yes, snow.
Sio snow. Yaani amini kwamba unamaanisha barafu.
Ya barafu. Sasa mimi nina matatizo ya tonsils. Na ndo maana nilivyosoma kule miaka ndani ya mwaka mmoja na nusu hivi ikabidi nifanyiwe uhamisho niweze kurudi UDOM.
Hii Oxford hiyo kwa sababu amini kwamba hata Tanzania nimeiona ipo. Gongo la Mboto pale. Nimeona chuo.
Yaani mara nyingi baba mkwe kwamba baadhi ya vitu au majina ya nje watu wengi wa Tanzania wanapenda sana kuyatumia kwenye hasa vituo na nini. Wanachokizungumzia pale ni chuo kile cha driving. Kwa hiyo so chuo hicho anachomaanisha.
Ndiyo kijana.
Basi huenda hiyo ndiyo historia fupi ya maisha yangu, lakini pia nimewadadavulia ili mradi muweze kuijua familia yangu.
Sawa, sisi tunashukuru. Tunashukuru maana ndo tumeshaunganisha undugu sasa.
Labda nijue na wewe baba yangu level yako ya elimu.
Subiri kidogo. Baba yangu na mama yangu na mke wangu, samahani kidogo, naomba nizungumze naye mara moja.
Samahani kidogo. Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Mzee wa Oxford. Mtoto wa kitajiri. Hiyo swali naona kidogo hapa imeachia. Jaribu kujistiri kidogo na mwezi huu wa Ramadhani. Imetatuka.
Kweli. Unajua gari yangu nimeacha juu hapo. Sasa kipindi nashuka kwenye hichi kilima hapa kidogo kuna ajali niliipata.
Oh.
Sijui kwa nini hata brother ulikichagua kiwanja hichi.
Basi tufanyia mpango hata upate kanzu kwa sababu mwezi huu kidogo haiswihi maumbile yako yakaonekana.
Hamna shida. Afu swali hizi pia nazo nyingi mzee wangu. Usijali.
Wahaya hao. Hivyo alivyo. Yaani mwaya hata kama anaweza kukuta mtu anafanya kazi mochwari, lakini anaweza akajiita doctor au professor.
Sasa mdogo wangu, ni kitu gani ambacho umeshindwa kuniambia huko ndani mpaka unitoe nje huko yani tukizungumze hicho kitu?
Unajua big bro, sisi kama familia tunakuchukulia wewe ni educated people. Ni mtu ambaye umesoma, una uelewa wako, una kazi yako. Lakini kuna vitu ukiwa unavifanya unakuwa unajishusha thamani yako, na hata elimu yako pia ambayo unayo kwenye kichwa chako unaishusha. Mimi nadhani baba alikuwa anaipinga sana ndoa yako, na kuna vitu alikuwa anajaribu kuviweka sawa, ni kwa faida yako pia, lakini wewe hukutaka kuelewa chochote kile, na umeoa tena bila hata baba kujua chochote kile wala kumpa taarifa yoyote ile baba. Unadhani liko sawa hilo swala?
Chandim, ujue we bado ni kijana mdogo sana. Kuna mambo kidogo ya kidunia uyajue. Yaani kuna wakati fulani ambao hata kwenye vikao vya familia unapewa nafasi tu kutokana ni mwanafamilia, lakini bado hujawa na upeo mkubwa kusema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho naweza kukichangia na kikasikilizwa. Si unanielewa? Anyway, mimi nataka nikujibu swali lako uzuri tu. Kwenye jambo la kuoa, mdogo wangu, ni jambo ambalo ni maamuzi binafsi ya mtu mwenyewe. Yaani namaanisha ni maamuzi yangu mimi. Umenielewa? Lakini kuwashirikisha watu wa pembeni wa familia ni ile kuwaweka na kwenye ukaribu ili isionekane kwamba ni maamuzi tu ambayo umeyafanya bila kuyashirikisha ndani ya familia. Lakini jambo ambalo lilikuja kwa upande wangu ni jambo ambalo lilionekana kwamba nyinyi mnanipinga sana kwa kile kitu ambacho mimi nitaka nikifanye. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi sikuwa na elimu navyo, lakini baada ya kupata elimu navyo nikaona vitu vingine ambavyo sisi tunataka tuvifanye kwa ukubwa huo havina maana yoyote zaidi tu kwamba ndoa ipite. Na ndo kitu ambacho nimekifanya. Na hiki nimekifanya kwa sababu ya kuhusu hata dini yangu pia. Umeelewa? Sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tafakari kwamba labda pengine mimi yule mwanamke ningekuwa naishi naye bila ndoa. Hivi wewe unadhani hii funga yangu ingekuwa inaswi? Lakini kitu kingine ambacho ukijui, mapenzi yalivyo, wewe ukifikia wakati wa kuoa ndo utajua hiki ambacho nakiongea hapa na maana gani. Kwa sababu utopenda kushauriwa na mtu yeyote yule. Alafu wewe nakujua vizuri sasa. So mtu akwambia labda naambiwa na watu wengine nje huko, mimi nakujua vizuri kwa sababu nimekulea na kujua ubishi wako mara hivi mara hivi mara hivi, hutopenda kushauriwa kitu chochote. Kwa kwenye swala hili, hem liache kama lilivyo. Mimi hakuna sehemu yoyote ile ambayo nimekosea. Umeelewa? Kuna lingine labda?
Lingine ni kuhusu familia yako mpya uliyoianzisha huko. Vipi wale pia watakuwa wanakaa hapa?
Ndo hivyo. Kwa sababu kama ulivyoona mama mkwe pale anaumwa. Lakini hao wengine wamekuja hapo kwa sababu ya kumuona mama mkwe kwa sababu anaumwa na kufuturu kwa pamoja.
Kwa hiyo watakuwa wanakaa hapa.
Ya, watakuwepo.
Sawa, kama watakuwa wanakaa hapa sawa. Si wanakaa hapa?
Wapo ndio. Sasa unaenda wapi sasa? Haya, unaenda wapi? Si tunarudi ndani au?
Nimepita kukusalimia tu bro, na ndo maana hata gari yangu sikutaka ishuke huku, nimeipaki juu pale.
Sawa, labda cha mwisho tu nikwambie kitu kimoja kwamba kuna kijitabia tabia fulani hivi cha mzee kinakuingia sasa hivi.
Mtoto wa Simba atabaki kuwa Simba.
Haya bwana, karibu tena.
Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu. Tunafunga tuna mapungufu, tupokele swaumu zetu.
Kamugisha, mbona wasiwasi mwingi hauongei eh?
Babangu, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Na jambo ambalo limenileta hapa, kuna ugeni hapa. Huyu ndo mke wangu wa ndoa na ndo mke ambaye naenda kuishi naye katika maisha yangu ya ndoa.
Mm.
Salamu alaikum baba.
Salamu. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Sabitina.
Ha?
Sabitina.
Ni kabila gani wewe?
Sambaa.
Umesoma mpaka elimu gani?
Darasa la saba.
Darasa?
La saba.
Baada ya darasa la saba umejiendeleza na kitu gani?
Mama ntilie.
Unasema?
Yani mambo ya hoteli manager.
Kamugisha. Wewe si umemleta mgeni kwangu? Umeshayaharibu, umeshaoa, umeshafanyaje? Hilo nime. Sasa niache nimalizane naye. Unasema umefikia wapi?
Cheleani na mama ntilie.
Aha. Kamugisha. Emjo.
Nikuulize, umeoa familia nzima au umeoa mwanamke mmoja? Mbona umewajaza pale mama mkwe, baba mkwe, wote wako pale, wamekuja kufanya nini?
Lakini sijakuelewa mzee wangu, na maana gani?
Yaani maana yangu kwamba sawa, umeoa, umejiiba, umefanya ulivyotaka, umeoa. Wewe uko chini yangu na pale nilipoweka ni kwangu. Umevuta watu wote umewaweka pale, wamekuja kufanya nini?
Mzee, labda mimi nikueleweshe tu kitu kimoja. Ujue huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wale ni wakwe zangu. Na kutokana na hivyo, kwa sababu mimi nimefanya tu kama mwaliko kualika wao waweze kuja nyumbani pale tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna kingine. Na baada ya hapo mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, wanarudi makwao. Kwani kuna shida gani mzee?
Kwa hiyo ndio maana kumbe ulikuwa na force hivi vitu, unajua kuna extra force kutoka kwao kwamba baada ya uje wewe uwatunze, uje wa kuendeshe endeshe.
Yaani we mzee unafika mbali unavyozungumza hivyo, kwa sababu wale ni wakwe zangu mimi, ni wazazi wangu kama ulivyo mzazi wangu wewe. Lakini kila mtu ana haki ya kufika pale nyumbani.
Nisikilize, mimi usinifananishe na hivyo vitu ambavyo visivyoeleweka. Umenielewa? Sasa mimi nakwambia hivi, nakupa siku 5. Sitaki kuwaona pale.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu